Zima ule moto, akamvua lile dela, akalichana, akamchukua muda huo huo, akampakia kwenye gari ndio kumleta hospitali. Ambayo
Vikindu.
Vikindu.
Ndio jina lilikuwa limenichanganya karibu na kabla hujafika Kisemvule, lakini maeneo hayo. Bwana, kilichotokea ni kwamba kuna mke na mume.
Sasa huko sio njia hiyo ulotaja, sio wapi huko Chanika. Wewe ulituambia kuelekea Chanika ndo maana Kuranga
Sio Chanika, Kuranga.
Mkuranga, Mtwara, Rufiji,
Kama unaenda kusini ndio ambako tukio jambo limetokea. Kilichotokea bwana ni kwamba kuna hivi tunavyozungumza, kuna mwanamke yuko amelazwa hospitali maarufu inaitwa kwa masista St. Vincent hospitali inaitwa huko huko maeneo ya Vikindu, ambako huyo mwanamke yuko hapo anaugua baada ya kuunguzwa na moto. Kwa mujibu wake anasema mume wake amemwagia mafuta taa halafu akamuwasha na kibiriti, kwa hiyo akaanza kuwaka.
mwili mzima.
Alikuwa amevaa gauni, alikuwa amevaa dira kijora tuseme. Kwa hiyo alivyomwagia mafuta moto na kilivyowashwa kilivyoanza kuwaka, unajua mtu kama ukiungua kama ukiwa unakimbia moto ndio unazidi kukolea, sijui tuseme.
Kwa sababu ya upepo.
Yani kama vile unazidi kukolea. Yeye alikuwa anakimbia japo yuko ndani, lakini ile alikuwa anakimbia kimbia kuhangaika kutaka ule moto unini uzimike na nini. Kwa hiyo mpaka anakuja kuvuliwa hizo nguo tayari alikuwa ashafanya nini? Ameshaungua. Na inasemekana alomvua ni mwenyewe huyo huyo mume wake. Umeona baada ya tukio.
Ndo alomuokoa.
Baada ya tukio ndo alomvua. Sasa mtu make anatapatapa tena. Hali imeshakuwa si hali. Sasa kutokana na mazingira na kama hivyo mgonjwa yuko hospitali na anaumwa, yani unajua yule mgonjwa ambaye unalazwa hospitali, unajua unawekewa chuma juu, unafunikwa shuka tu, yani unalala huna nguo, ni kwamba unakuwa umeungua sana. Ndio hali ambayo yuko nayo huyo mgonjwa. Sasa ndugu yake nilizungumza naye ambaye alikuwa anaelezea chanzo na kwa mujibu wa ndugu anadai kwamba chanzo ni uhuni, yani baada ya kuwa wamelala usiku mke na mume, mke alishtuka akakuta mumewe amejifunika shuka gubi gubi, kumbe ana chat ndani, ana simu, ana chat. Ndio chanzo cha ugomvi usiku wa manane na kisa cha kumwagia na mafuta na kuchoma na moto. Msikilize hapo ndugu wa mke akiwa anaelezea.
tatizo ni uhuni wa mwanaume. Usiku wa juzi kuamkia jana walishinda vizuri, wameshinda vizuri mpaka usiku umeingia, wamefuturu, wamekula daku tayari, wameingia kulala. Usiku majira saa 8 kama ulivyomwona mgonjwa vile, wamelala kwenye mida saa 8 usiku akawa ameshtuka. Kushtuka akamkuta mumewe kachukua shuka akajifunika gubi gubi gubi, yani kuanzia kwenye unyayo mpaka utosini. Kumbe mle ndani ya shuka yuko na chati na mwanamke mwingine. Yule binti alivyoshtuka vile, alivyomuona vile mumewe, ikabidi amuulize mbona umejifunika namna hiyo? Naona alivyomwangalia ndo akamkuta ana chati na huyo mdada nyumba ya jirani. Kabla ya hapo alikuwa amesha, kama siku moja imepita nyuma, alikuwa alishamfuata, alivyopata taarifa kwanza aliwaona. Alivyowaona akamfuata, akaenda akamtafadhalisha, akamwambia yule ni mume wa mtu na ni mume wangu, ni baba mwenye watoto watatu, na kama utanibisha ukimuona yeye mwenyewe muulize. Akamtajia na majina ya wale watoto. Basi baada ya vile kwenda kumfuata vile kumtafadhalisha, imepita kama tena siku moja katikati, akawaona wako Bennett. Alivyowaona wako Bennett hakuwafuatilia, akawaacha.
Kwa hiyo kimoyomoyo mwenye mume akasema naona nimesema sijasikilizwa, basi akawa ameamua kufanya nini? Kukaa kimya. Kimoyomoyo.
Yeye tu kimoyomoyo akasema ina maana mimi nilivyomfuata yule binti hakutaka kunisikiliza, bado yuko na mume wangu, akawaacha. Hakutaka kufanya vurugu wala nini. Baada ya hapo ndo alivyolala usiku, ndo yule mwanaume akaendelea kuchati na yule binti. Ndo yule alivyoshtuka kumkuta katika hiyo hali mume wake, alivyomuuliza mume wake akapaniki na kuanza kumshushia kichapo usiku huo. Na mama yake, mama wa mume alikuwepo. Kamchapa, kamchapa, kamchapa. Yule mwanamke akasema basi naomba niruhusu tu mimi nirudi wapi? Kwetu. Sababu nishaongea sana, hutaki kunielewa, naomba niruhusu nirudi kwetu. Kauli ya yule mwanaume anasema leo nitakuonyesha. Nataka nikufanyie kitu ambacho hutakaa kusahau ndani ya maisha yako. Akawa anamfungia sasa mle chumbani. Katika kufungiana mle chumbani, wakawa wanagombania mlango. Mwanaume anavuta, mwanamke anavuta. Mwanaume anavuta, mwanaume anavuta. Mwanamke akafanikiwa Akachoropoka, akatoka anakimbia. Alipotoka anakimbia, akaingia chumba kingine akamchukua mwanae ili akafungue mlango sasa, afungue geti atoke. Kumbe muda huo mwanaume alikuwa shaloki milango yote. Mwanamke anatoka kufungua milango, milango imefungwa, funguo hazipo. Akawa amekimbilia chumba cha pili. Sasa kile chumba cha pili cha amekimbilia hakina nini? Hakina kitasa, kinatumia tu msumari. Mwanaume ndipo alipoingia mle, alipomfuata kule, ukuta mlango umefungwa, akapiga buti ile mlango ukafunguka. Akaingia mle ndani, akachukua dumu la mafuta akamwagia. Alivyomiminia ile mafuta, yule mwanamke tena akajaliwa kuchoropoka tena mle chumbani alimokuwa, akikimbia sebuleni. Yule mwanaume akachukua kibiriti akamuwasha moto.
Sio mchezo. Hana wasiwasi.
Hana wasiwasi. Kwa hiyo mwanamke sasa katika kujipambania mwenyewe akaanza kukimbia sasa, huku anapiga makelele ili kupata msaada.
Msaada.
Mkumbuke kwamba ilikuwa ni usiku sana.
Sasa wakati anakimbia tayari moto unamuwaka mwilini, anakimbia anazunguka mle sebuleni, tayari pa kukimbilia hamna. Anakuwa anahangaika sasa, moto unamuwaka, amevaa dela. Akawa anamfuata mama mkwe wake, ingawa amsaidie hata achukue ndoo ya maji amwagie. Yule mama mkwe naye anamkimbia. Umeona yeye. Katika ile hali sasa kukimbia, kuhangaika na nini, akawa anapiga kelele sana. Unajua nyumba zenye mageti, vioo kama vyote. Kwa hiyo sauti kutoka kwa inakuwa ni ngumu. Lakini Mwenyezi Mungu alimsaidia, sauti ikawa imepenya. Majirani wakawa wamesikia, ndio kuja pale kugonga kugonga, ile mwanaume mama mkwe akafungua mlango. Aliyofungua mlango, cha kwanza anachopokea na wale majirani, mama mkwe anamwambia ni mama naa kajimwagia mafuta ya taa, kajichoma moto, kisa wivu wa mapenzi kwa mumewe. Mama mkwe ndo anatangaza maneno hayo. Wale majirani wakawa wameingia mle ndani, ndo tayari yule mwanaume alikuwa shamzima ule moto, akamvua lile dela akalichana, akamchukua muda huo huo akampakia kwenye gari ndo kumleta hospitali ambayo ilikuwa ni usiku wa juzi sasa kuamkia jana. Kwa kilichofuata watu wameripoti polisi, akawa amekuja kushikwa mwanaume yule na ndugu zake kama wawili watatu sijui vile, na mamake mzazi wako ndani.
Wamekamatwa wote sasa, mwanaume, mama yake mzazi pamoja na ndugu zake waliokuwepo.
Mm.
Watu wa mshirikiano.
Polisi kwanza wanashikiliwa kwa ajili ya mazungumzo zaidi au upelelezi zaidi. Lakini kwa mujibu wa ndugu, anasema ndugu yao ameungua, ameumia.
Kaungua, kaumia. Sababu huu mkono mmoja wa kulia ni ameungua wote. Kaungua hivi. Kaungua hivi. Pale alipo analalia ubavu huu mmoja, hawezi kugeuka hivi wala nini. Mwili wote kama ulivyouona. Na pale ni bahati tu umemkuta ndo wameshamsafisha, wamembandika ile na laiti kama ungemuona jana. Mjamzito, ana mimba na miezi 4 na nusu. Mume wake wa ndoa amefunga ndoa tarehe mwezi wa 5 2018, tarehe ndo imenitoka kidogo. Nishaleta kesi kibao sana, ila mwanaume amekuwa ni mgumu, kila tunavyopigia simu aje nyumbani tuyasuluhishe, mwanaume anakuwa ni mtu wa kona nyingi. Kipindi cha nyuma walikuwa wakigombana, mwanaume ndo anakuwa wa kwanza kuja kushtaki nyumbani. Tunamsikiliza, tunamsikiliza. Ombi letu kwa serikali ni yule alomfanyia lile tukio aonywe vikali, ashikishwe adabu, na iwe ni fundisho kwa wanaume wengine wowote. Kwa mwanaume yoyote atakayefanyia tukio na mwanamke wake, kuliko kumfanyia vile, ni ya heri amtupie mizigo yake nje, na mwanamke akusanye, ashike njia aende kwao, kwa sababu alivyomuoa hakumtoa chini ya mti, wala hakumtoa kwenye kichuguu, wala hakumtoa popote pale pabaya. Alimkuta kwa wazazi wake, kapendeza kanawili, ndio maana alimpenda, akamchumbia, akatoa mahari, akamuoa. Kwa hiyo sasa kama alimkuta kwa wazazi wake, inabidi amrudishe pale alipotoa, lakini sio kumfanyia vile unyama aliyomfanyia, maana ule ni unyama.
Kwa kweli ni unyama.
Yaani kamwagia mafuta akamchomea, afu anasema kajichoma. Kajimwagia mafuta kajichoma moto mwenyewe.
Huo usiku wa manane.
Yamekuwa mweu.
Eti.
Dada watu yuko hospitali anaugua saizi na moto, mjamzito miezi 4.5 kwa mujibu wa ndugu
Nimesikitika mjamzito. No.
Mimba ya huyu mmewe.
zake.
Si ndio?
Yes, mume wake.
Astaghfirullah.
Mume wake mwenyewe ndo amefanya hivyo wivu.
Wivu.
Kisa kamkuta usiku, yeye kalala, kashtuka, mume kajifunika shuka, mbona umejifunika? Kumfunua hivi uko na simu, kumbe ana chat.
Sio wivu, uchafu wa mwanaume. Kwa mwanamke kumkumbusha
Yaani kosa lake mwenyewe. Ndo kageuza kibao.
kwa uchafu wake anaenda kumwadhibu mtoto wake.
Kageuza kibao, kipigo. Mwanamume anaona kama vile mke wake anamsumbua.
Na wazazi wake walikuwepo ndani wameshindwa kumgombea.
Kwa nini anamfanya mama yake, yani mama mkwe wake na huyo dada.
Walikuwepo. Na wamekaa kimya wakati mtoto watu anachomwa.
Wanavyodai eti alivyokuwa anakimbia huo na umoto wake, mama mkwe naye akawa anamkimbia. Sio kama amwai labda amchukue ndoo ya maji ammwagie mzime afanyeje amsaidie, eti mama naye alikuwa anatoka mbio. Sasa inawezekana alikuwa anakimbia pengine anaogopa na yeye au labda vipi sijui.
Tusimsemee.
Mm.
Inawezekana kweli anakimbia au
Kiubinadamu inawezekana na yeye mwenyewe apigwa na taharuki, kuna mtu anakuja na moto naye akatoka mbio.
Ndio anaungua.
Mm. Sio kitu cha kuzoea kile.
Kwa hiyo mtihani juu ya mtihani, ndoa hizo jamani.
Kabisa.
Bado mapenzi yanaendelea kurani dunia.
Mm. Kuna dunia.
Sana.
Watu wanaikimbilia ndoa, lakini mitihani ya ndoa ipo.
We
Sasa hii ndio inawatisha watu wengine kuto kuingia kwenye ndoa. Kiwaza mtihani kama hii, mwenzangu nimemkuta anafanya kosa, kumkumbusha tu wajibu wake arudi kundini, kesi inamrudia kwake.
na wanaume sijui ndio wako vipi baadhi ya wanaume, yani sio kama kuto kama hivyo anafanya kosa, yani hata afanyeje, yani anakomana analeta wanaume wake kama hivyo anataka kumpiga mtu na
Sasa umeona sasa
Of course
kumdhuru
Mm.
walivyofika mbali?
mpaka
Mpaka
hiyo ni tabia ya
kuunguza moto.
wamefika mbali.
mwanaume. Umesikia Gea? Hiyo ni tabia ya wanaume wote kutokubali kushindwa.
Halafu ina maana huyu mpaka anachati kwenye shuka jamani naye.
Ila tu sema nani limbukeni ni mshamba.
Eti umeona Mapema mnamaliza
Watu hatufanyi hivyo siku hizi. Getini ukiona fika.
Kwa hiyo mnafanyaje? Unataka kusemaje?
getini, getini.
Siwezi kuiweka hiyo.
We wasaidie Mwijaku.
Maana umetuambia
Ah. Eh.
Unachotakiwa getini, malizana makando kando yako yote ukiona ingia mlango wa nyumbani kwako.
hatufanye hivyo sasa hivi.
Una delete simu ulizopokea.
Maliza, kama kudiliti, kama kumwambia usinipigie ni pale unapoingia kwako.
Age nyamaza, ngoja wanaume ongee.
Umeshapata? Kwa hiyo pale ukiona mtu unaingia mpaka ndani, wewe ni limbukeni.
Jose Mara unafanyaje fanyaje?
Ah, mimi huwa sifanyi kwa sababu siko katika upande huu wa
Anazuilika na nani Jose Mara?
Jose yule ni hajaoa, yuko single.
Yeye hafanyi hayo mambo.
Hata usiku anaweza akawasiliana.
sifanyage mambo hayo.
Hata hivyo ufanye
Huwa sifanyi. Ah, wewe umejisemea
Mwache
nani
nafsi yako.
aongee
atakuuliza?
Wewe umezungumza nafsi yako.
Mwijaku, mwache aongee nafsi yake. Wewe si ushamaliza?
Umezungumza nafsi yako eh. Mimi siwezi kuzungumza nafsi yako wewe.
Mwache Josemara.
Ongea nafsi yako Mwijaku.
Mimi huwa sifanyi mambo hayo.
Asante.
Kama nikiwa na mwenzangu basi
Unaishi mwenyewe tu. Mwenzio
Akiwa na mwenzie ataacha, lakini kwa vile hana mwenzie hazuiliki na yote.
nakuwa natulia mwenzangu. Sifanyi mambo hayo.
Au ukiwa na mwenzio yani.
Sifanyi mambo hayo.
tunasema ukiwa na mwenzio.
Hafanyi. Hafanyi ndo nakujibu.
Mm.
Hana hizo
Sifanyi.
Ila Mwijaku mwisho kwenye geti, uongo ndugu wangu.
makando kando hana.
Of course mimi ni kijana mwanaume.
Mm.
Yaani siwezi kuharibu ndoa yangu kwa upumbavu au kukutana na mwanamke tu huko niharibu ndoa yangu.
Mpaka umwagie mkeo mafuta umchome jamani.
Hapana. Mimi tumefika njia hapana. Of course kuna ibilisi binadamu wote. Huyu anaweza akasema hivyo kwa sababu ipo nea. Kuna ile ibilisi matamanio ya wanaume. Umekuta mtu umechukua namba. Ume mambo vipi shwari shwari sawa ile mnachati. Sasa unarudi nyumbani kwako. Unajua njiani kuna foleni eh?
Mm.
Mwenzio labda ukimcheki, mwenzio labda yuko busy anamaliza shughuli zake. Unatafuta mtu wa kuchat naye foleni, unamuona yule pale, mnachati. Sasa usinogewe. Unafika getini bwana, ndo naingia kwangu, fumilillahi. Nitakutafuta familia, nitakutafuta kesho saa 7 kamili baada ya kipindi.
Family life.
Ostaduli.
Kesho unamtafuta.
Mm.
Unamtafuta kesho.
Mnakuwa mnachati tu lakini.
We.
Mnachati tu, hauwezi kufanya kile, mimi nimeoa, tufanye vitu vya kijinga.
Ostaduli, labda nimrekebishe Mwijaku anaposema kwamba pengine ni on air. Mimi katika umri ambao wewe unafanya wewe leo mimi nishapita huko. Yani katika umri ambao wewe sasa hivi unapitia huko mimi nishapita miaka 10 na kitu.
Ushamaliza.
Ndio maana kwamba mimi sasa hivi sifanyi.
Sasa Snapchat kwenye simu yako ya nini?
Mimi ninayo sasa.
Hiyo nini?
Hana snap.